Kwa hakika matatizo yapo kila pahali na kila kukicha. Ukiona kwako kuna waka, kwa mwenzako kwa teketea. Hii ni hali iliyoikumba familia ya Bwana Hamisi Aliusi ambaye nyumba yake imeanguka kwa mvua na kubakishwa chumba kimoja tu ambapo hawajui wapi pa kukaa wala pa kuanzia. Wakizungumza na Leaders TV, wenye nyumba iliyoanguka huko Mkokotoni Kibaoni, mkoa wa Kaskazini Unguja, wanaeleza hali ilivyokuwa na kutoa ushauri wao.
Mkasa ulionikuta bana, nyumba yangu kuporomoka. Katika kuporomoka nyumba yangu mpaka sasa hivi kiufupi mtihani, kwa sababu ndio unajua tena maisha kama tunavyojua, na singine kazi zetu za pwani. Na pwani kama unavyokujua kazi zetu, kupata haki upate pesa ya chakula tu uje vyako nyumbani. Kwa hiyo ilikuwa naomba jamani, kama kuna msaada wowote ule, basi naomba munisaidie, kwa sababu kiufupi kwa kusema jenge mwenyewe hapa, basi natumaini kama si miaka 5 10 itafika. Mfuko nifanye hii, basi na mimi miaka 10 5 itafika. Na mimi mwenyewe nyumbani na mtoto mgonjwa vile vile, na wagonjwa sio masara masiara, na kama haliaminiki hilo basi madaftari yapo, kwa sababu ndio ugonjwa kwa hapo Unguja kiufupi, kama umeshinda kama haujashinda, kwa sababu umeshinda kutokana na zile hospitali za wenyewe wenye pesa zenye matibabu zaidi hatuna kiufupi. Kwa hiyo dokta amesema hospitali hizi hizi wameenda, katika kuenda akaambiwa mpaka sasa hivi kutokana na hali ugonjwa kiufupi si hatuwezi. Ufanye mpango wako yote mtoto apelekwe Moshi. Hapo tumeganda. Tumeganda, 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 haijakaa siku mbili tatu ndo mtihani mwingine ushatokeza. Kiufupi tumechanganyikiwa. Hatujui tufanye nini. Tukaona itabidi tuifuate serikali itusaidie, lakini kutokana na hali ulipotukuta mkasa si kiufupi, serikali inatuambia kila siku msichukue jukumu mikononi mwenu, aidha likitokezeni tatizo lolote lilokuwa kubwa ifikeni serikali. Serikali kiufupi, mtu wa mwanzo uliomfika ni mjumbe wa naibu wa sheha mwanamke, na hakai mbali, ankaa hapo, kama atakuja miguu atapiga kedese tunasikia hapo. Na ukiangalia ndo ule jamaa sie kiufupi ni damu, lakini sasa mpaka muda hapo hajaja. Akatwambia tushampigia simu sheha kama kesho asubuhi atakuja, lakini nafika leo wiki hapa hajaja sheha. Wito wangu kwa serikali naiomba inisaidie, kwa sababu na mimi mwananchi wa Tanzania au Zanzibar, naiomba inisaidie sana sana, kwa sababu naijua ni nchi yetu ina amani vile. Nashukuru alhamdulillah, naishukuru kweli, izidishe bidii hivi hivi. Uongo hali ngumu, hali ngumu, wewe matokeo haya matokeo, lakini uongo tunaishi kwa amani. Maana kuna wenzetu sasa hivi hawaishi kwa amani, tafarani tu. Lakini sisi tunashukuru. Kwa hiyo mimi nashukuru serikali iendelee zaidi kudumisha hii hali inayopeleka hivi hivi. Watu hatuchoki kusema, unajua binadamu. Kwa kusema serikali iseme binadamu wote wakaisaka hivi, hiyo haiwezi kama tupo wingi. Lakini ukisaidiwa hile, ukisaidiwa yule, tushukuru. Na amani ile iliyokuwepo hapa tushukuru sana. Mwenyezi Mungu atuzidishie zaidi na zaidi. Baada ya sisi na vizazi vyetu vinavyokuja mpaka milele. Kwa hiyo nashukuru sana, afu naiomba serikali nione sana, nisaidie kwa hili lilonitokezea hapa.
Mpaka sasa hivi nina mtihani wa nyumba hiyo hapo imeanguka toka Alhamis saa 10. Mungu kajalia imeanguka saa 10 jioni. Lakini kama leteni imeanguka usiku tumelala, upande wa kitandani ndo wa mwanzo kitanda kimevunjika saa 10. Ingekuwa mchana usiku ingekuwa mengine, sasa hivi yashafika mengine. Nikachukua hatua kwenda kwa naibu wa sheha, hakai mbali. Kwa bahati mbaya nzuri sikumkuta, lakini nikachukua namba za simu nikawasiliana naye. Kuwasiliana naye akaniambia nishampigia sheha, atakuja kesho Ijumaa asubuhi. Mpaka sasa hivi sheha hakuja. Nikampigia mshuko wa Ijumaa, mbona ule sheha hajaja? Mimi kaniambia anakuja asubuhi. Kwa maana hatukufuatilia hivyo tena. Nikatafuta namba za sheha, nikampigia simu sheha, sheha ndo akatupa namba za yule dada pale. Yeye akasema mimi kesho nakuja. Akaja hii hali. Tatizo wizi wapo, maana hivi miezi ya nyuma hiyo alipigwa mtu akafa hapo hapo, kaibiwa bata wake, bata tu na akafa. Alimfukuza mwizi, Mungu akajalia watu hakutoka, akauliwa tukamzika. Na alizungumzia kama serikali au mtu yoyote atakayejitolea kuja kumsaidia, anisaidie nipate japo hichi chumba kimoja, nipate hifadhi na watoto na haya makabati ya kuweko ndani, kwa sababu wizi ndo wapo. Si shamba si mjini, wizi kila sehemu wapo.
Naye naibu wa sheha wa shehia ya Mzingani Abeda Masudi anapaswa kupongezwa kwa juhudi alizochukua na kujitolea kwa kila hali kuhakikisha anafanya majukumu yake inavyotakiwa. Hapa anaelezea hali ilivyokuwa.
Kusema la ukweli, mimi nilipigiwa simu na huyu mhusika, yani muhanga. Akanipigia simu usiku, akajitambulisha, alafu kanieleza, Nikasema hizi namba kazipata wapi? Ndo akanifahamisha, haya vipi, akanieleza akanambia umepata tukio huku mtihani, nyumba yangu imeporomoka, lakini sasa naona hakujaja muhusika yoyote. Ndo nikamwambia mbona huku kwenu yupo mjumbe wa sheha, lakini tena ndo binadamu, labda itakuwa ndo alikuwa kadharurika, hayupo ama vipi. Lakini kusema la ukweli, mnajua siku kama hizi tena mvua. Nikamwambia mi sawa, mi nitakuja tukijaliwa na Mungu kesho asubuhi, ikiwa hali itakuwa shwari, nitakuja mchana au japo jioni, lakini Mungu akitujalia nitakuja. Sasa mimi nilikuja nikaiangalia hali nikaiona kama mnavyoiona nanyi hapa. Sasa na mimi nikamtaarifu sheha, sheha na yeye ndo akanambia sawa, mimi nitakuja, lakini kwanza dharura nyingi. Sawa. Kwa hiyo mimi ndo nimepewa hizi fomu ndo nazipeleka huko Gamba kwa wahusika. Kwa hiyo na wao wahusika wa huko, sababu nishapeleka maombi mengi tu, lakini kila napopeleka na wao wenzetu wanaponikuta inakuwa ni mtihani hadi naona aibu. Kwa hiyo tunaomba wahusika hizi taarifa tunapozifikisha ofisini wasiziache tu kwenye makabati, wazifikishe kwa wahusika. Wapo viongozi wa ngazi za juu ambao wanaweza kusaidia wanyonge. Kwa hiyo tunaomba yasiishie maofisini tu na wilayani zikaishia kwenye makabati, hizi taarifa tunapozipeleka ziishie kwa wahusika na malengo yaonekane.
Nikiripoti kutoka Leaders TV, mimi ni Mariam Khair. Uwajibikaji ni msingi wa maendeleo.